Mamlaka ya Mapato Zanzibar kupitia tangazo lake ambalo lilitoka Jumatatu ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2024 la kutangaza nafasi ya kazi ama nafasi za kazi za muda wa mwaka mmoja kwa watu ambao wana sifa mbalimbali ambazo zilielezwa katika tangazo, na upokeaji wa maombi ukaanza Jumatatu ya tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka huu 2024, ambapo leo Ijumaa ya tarehe 19 mwezi wa 4 2024 ni siku ya mwisho ya upokeaji wa maombi hayo, na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA ameweza kuja kujionea namna ambavyo zoezi hili la upokeaji wa maombi lilivyoendelea, na akazungumza kuhusiana na ni kwa namna gani Mamlaka ya Mapato Zanzibar imetangaza nafasi hizi za ajira, lakini pia akatoa neno kwa wale ambao wamekuja kuleta maombi yao hapa kuona kwamba namna gani zoezi hili linakwenda kufanyika kwa haki na usawa.
Nimekuja hapa kukagua zoezi la kuwasaili vijana ambao watafanya mafunzo ndani ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Tulitangaza kuajiri vijana 60 ambao watajifunza lakini watasaidia kuimarisha ulipaji kodi wa hiari Zanzibar. Mimi kwa niaba ya ZRA nataka watu wenye uwezo sana, the brightest people Wazanzibari ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo tumetengeneza usaili ambao utatuhakikishia tunapata watu kwa haki, lakini wenye uwezo na wenye uadilifu usiotiliwa shaka. Ili kuwapata watu ambao wana competence ya hali ya juu, wana integrity ambayo ni unquestionable, lakini wana uzalendo wa kujitoa na kufanya kazi. Tumeweka mifumo ambayo itawabaini wale ambao ni wazuri tu, lakini itatenda haki kwa kila yule ambaye ana uwezo aweze kuwa spotted na apate nafasi.
Sambamba na hayo, waleta maombi kwa ajili ya nafasi hizo za ajira za muda ambazo zimetangazwa na Mamlaka ya Mapato Zanzibar walikuwa na haya ya kusema.
Mie nimeliona vizuri kwa sababu ni first time yangu na nimejaribu na nimefurahi, maana mapokezi mazuri na natarajia majibu mazuri ili nipate.
Tangu nimefika mpaka sasa nimepokelewa, naona zoezi linakwenda vizuri kwa sababu tumefika, tumepokelewa na hatujapokelewa sisi binafsi, lakini tumepokelewa ambavyo tumevileta na vimehakikiwa kwa kutiwa tiki, kwa kutiwa saini. Kwa hiyo kwa mpaka sasa zoezi linaonekana linakwenda vizuri na kwa haki vile vile. Matarajio yetu ni kwamba kama taasisi ya ZRA itatenda haki na itawachukua wale ambao wana sifa zote za kupatiwa nafasi kwa kuangalia vyeti vyao, kwa kuangalia wadhifa wao, kwa kuangalia nakala zao ambazo wamezileta. Kwa hiyo tunaamini kila ambaye atakuwa amepata ni yule ambaye amestahili.
Ikumbuke kuwa nafasi hizo za ajira zilizotangazwa na Mamlaka ya Mapato Zanzibar zilikuwa ni 60, nafasi 50 kwa kisiwa cha Unguja, lakini nafasi 10 kwa kisiwa cha Pemba. Kutoka hapa Mamlaka ya Mapato ya Zanzibar, makao makuu Mazizini Unguja, mimi naitwa Yahya Said kutoka kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi. Tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.